Shwari, uko sawa? Naona ulikuwa unachagua mitupio kidogo hapa. Of course kuna vitu vikali na wewe mwenyewe umependeza. Mimi na swali langu moja nataka kuuliza rafiki yangu. Uko sawa?
Karibu. Niko poa.
Hivi eti mapenzi ni nini?
Mapenzi kwa haraka haraka, mapenzi sijui sana, ila labda ukiniuliza mahusiano ndo naelewa, kwa sababu huwezi fikia mapenzi kabla hujaingia kwanza kwenye mahusiano.
Ah, yaani kuhusu mapenzi huyaelewi, wewe unaelewa kuhusu mahusiano.
Nimekuambia mapenzi, huwezi anza na mapenzi kabla hujawa kwenye mahusiano.
Eh,
Unaelewa mahusiano zaidi kuliko mapenzi zaidi.
anaelewa mahusiano zaidi kuliko mapenzi. Tuanzie hapo hapo kwenye mahusiano. Mahusiano ni nini?
Ah, mahusiano bana ni urafiki fulani hivi wa watu wawili, hasa wa kike na wa kiume. Kwa upande wa mahusiano ya mapenzi unayozungumzia wewe, lakini mahusiano yako mahusiano tofauti ya mahusiano tofauti tofauti. Kwa mfano mimi na mahusiano na wazazi na mahusiano na marafiki, lakini uliokuwa unamaanisha wewe ni kama hiyo nimekuambia kwamba ni mahusiano au ni urafiki baina ya watu wawili wa kike na wa kiume.
Hayo mimi ndo ninayoyataka. Mahusiano ya watu wawili kati ya kike na wa kiume. Kwa hiyo sasa tulipopata majibu kwamba mahusiano ni watu wawili wa kike na kiume, nafikiri kwenye mapenzi sasa tunaweza tukaelewana. Hebu tuelezee kidogo ni nini?
Hapo sasa tukija kwenye swala la mapenzi bwana,
Eh, mtiti.
kama hivyo kwamba haijatofautiana sana kwamba mapenzi ni hivyo hivyo bwana, kabla hujamdefine mtu kwamba ni mpenzi wako, lazima muwe na urafiki fulani.
Eh, okay. Yaani mimi na wewe tuna mahusiano au tuna mapenzi?
Mimi na wewe tuna mahusiano.
Mahusiano. Mapenzi? Unaye mpenzi?
Naye
Kweli?
ndio.
Kwani unatambulika?
Sitambuliki kwa wazazi, ila natambulika kwa mawifi na mashemeji.
Mawifi na mashemeji. Wewe unawaamini?
Sio sana, ila nawaamini.
Na wewe kwenu umempeleka?
Sijampeleka kwa mama, ila anajulikana kwa kaka.
Yaani kaka ndo anamtambua shemeji yake. Kwa nini usimpeleke nyumbani?
Anatambua. Bado nasubiria muda. Muda ukifika, miaka 2 3 ijayo.
Mpaka 2000 na ngapi ndio utampeleka? Na pete tayari hapo.
Ah, bado.
Nyie huwaga mnavalishana pete kibubububu bana, njoo nikuvalishe pete, ni hata hiyo bado haijatokea.
Najua kuna kitu kimoja, ananiheshimu na mheshimu, kwa hiyo haiwezi kuwa kibububu. Kwa hiyo lazima iwe live, lazima iwe mpaka amejulikana kwa wazazi, nimejulikana kwao hivyo.
Hivi unafikiri kwa nini sasa hivi watu wanahofia sana kuwatambulisha wenza wao kwa wazazi wao? Yaani kama wewe kupelekwa nyumbani, kitu gani kinakuwa kina uzito sana kwa vijana?
Hawaaminiani,
Hamuaminiani au hawaaminiani?
hawaaminiani. Mimi na yeye tunaaminiana bro.
Mbona hujampeleka?
Basi nimekwambia swala la muda, ila wengi hawaaminiani kabisa.
Okay. Hofu yao kubwa inakuwa kwenye nini?
Maana kwanza hawako mmoja mmoja, wako zaidi ya mmoja. Kama ni mkaka basi ana timu yake ya wadada, tofauti na yule anayemtambua kama mpenzi wake. Kama mdada naye hivyo hivyo.
Hivi kikawaida kabisa, yaani mtu unatakiwa kuwa na wapenzi wangapi?
Mmoja.
Anatosha?
Sasa kwa nini sitoshe?
Kuna wa viatu,
Ah, hapana. Sasa hiyo inakuwa sio mapenzi. Huko ni kucheat.
kuna wanauli,
Huko ni kuiba. Huko ni kuiba bro.
lakini kuiba kuzuri si usikamatwe.
Hata kama bado ni kuiba.
So
Bado ni kuiba bro. Yaani mpenzi awe mmoja, wa kike mmoja, wa kiume mmoja basi.
huyo ndo mpenzi. Wanasema kweli.
Amini kwamba
Yaani mimi ninachopenda ni kwamba unaongea kama ukweli. Yaani ninachokupendea unaongea kama ukweli.
sio naongea kama ukweli, ni ukweli.
Eh,
Ukiwa na mpenzi zaidi ya mmoja bana, hapo unakosoa mapenzi, hapo ni kuiba, kwa sababu kuna vitu utakuwa unafanya kwa huyo, alafu kuna vitu ufanye kwa huyo.
mm,
Kwa hiyo utakuwa huyo ambaye haumfanyii kwa wakati, hapo unamwibia kitu.
Unawaambiaje sasa watu wenye wapenzi wawili, watatu na kuendelea? Kwa sababu kuna wengine wanaamini huwezi kuwa na mpenzi mmoja. Hebu waambie neno lolote. Hapo waangalie bana, wewe kama una mpenzi mmoja, wawili, watatu, hebu muangalie pale. Unawaambiaje? Bana, sikilizeni wenye wapenzi wawili na kuendelea. Unawaambiaje?
Labda tu cha kuambia ni kitu kimoja tu bwana, kuwa mwaminifu kwa uliye naye, anakutosha.
Hana hela.
Haji na hela, ila kila kitu ni process. Kama ulivyoanza process ya kumtafuta, basi anzeni na process ya kutafuta hizo hela, kwa sababu utakayemwendea pia hatakuwa na hela.
Okay, kweli.
Na yuko kwenye process. Kwa kama kila kitu ni process, kama ulivyoanza process ya kumtafuta, basi anzeni na process ya
Hivi kikawaida ukivalishwa pete ya uchumba inatakiwa ikae kwa muda gani kidoleni mpaka kufikia hatua ya ndoa?
Huko bado.
Eh?
Huko bado utakudanganya.
Bado hujaelewa.
Huko bado. Lakini kikawaida isizidi miezi 3 kwa haraka haraka. Isizidi miezi 3.
Yaani ukishavalishwa pete ya uchumba baada ya miezi 3 ndoa ifanyike.
Baada ya miezi 3 au kabla hata ya miezi 3, miwili, moja.
Sawa, swali la kizushi mimi nakuuliza leo. Kwa mfano lakini sawa, eh? Umeamua kujiongeza, umeenda lodge, alafu funguo ya nyumbani unayo wewe. Ulivyoenda umesahau funguo ya nyumbani, chumba kile kile, chumba kile kile, amekuja mwenzio ambaye unaishi naye, ameikuta ile funguo, ameichukua, amerudi nayo nyumbani. Akija utamuuliza nini?
Bro, unatafuta nini?
Au utafanya nini? Akuletea funguo na wewe unakumbuka sehemu uliyoiacha.
Kama atanielewa nitamwambia ukweli, kama hatanielewa basi tunaachana.
Oya, hiki ni kikao, hii ni Masi Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Thank you, endelea kuchagua mifano yako bana. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Thank you.